Sasa kwa wale waombea, mchongo uko hivi, unaambiwa bwana, naweza nikasema kwamba shabiki ndo ambaye amehusika katika vita ambayo imeweza kutengenezwa ndani ya wiki hii, yaani nikizungumzia kuanzia tarehe 9 mpaka hivi sasa, nikizungumzia kwa wale wadada ambao wamekuwa katika kibifu fulani hivi cha chini kwa chini katika komenti za Instagram, basi ni kati ya Fahyma lakini pia na mama mjamzito, yani mama kijacho wa Marioo the Baddest Toto Badi ambaye ni Paula Kajala. Of course kulikuwa na shabiki ambaye ni kama alikuwa anamsanua Fahyma kuhusiana kwamba je, ameweza kusikia habari za shoga yake kuwa ameweza kupata na mimba kubwa tena hivi sana, yani soon as possible atajifungua. Sasa naweza kasema kwamba pengine labda Fahyma alikuwa katika bad mood, yani alikuwa katika hali fulani ambayo haikuwa vizuri, kwa hiyo akaamua kumjumuisha shabiki pamoja pia na bidada Paula Kajala ambaye of course aliweza kuwajibu kwamba yani wakome tena na mimba yao, yani haijalishi hata kama atajifungua, lakini pia hata kama kuna habari gani, lakini yeye hataki stori hizo. Sasa of course ni kwamba watu wakaweza kutafsiri kwamba labda pengine bwana Fahyma hakuwa katika modi nzuri, kwa sababu huwezi ukaamka kila siku tu ukawa una vibe ya kuweza kuchati ama kujibu vizuri zile comment za mashabiki, na kama unavyojua wanazengo wamekuwa wakijaribu sana kuchimbua zile fununu fununu. Kwa hiyo shabiki huyo alikuwa anampa taarifa tu kwamba yani soon as possible bidada Paula atajifungua mtoto. Kwa hiyo kama ni mimba, mimba ilikuwa ni kubwa. Sasa kwa bidada jinsi alivyoipokea kutoka kwenye comment ya mrembo huyu ambaye alionekana kwamba hakuwa na ubaya wowote, lakini pia ameonekana kuwa yeye ndo chanzo cha vita tena kuweza kuibuka kati ya Fahyma mtoto au chuma pisi ya Rayvanny Vanny Boy, huku pia chuma ya Marioo Totobadi ambaye ni Paula Kajala. Tukutane kwenye comment.